David Beckham, mmiliki wa Inter Miami ambayo anachezea Lionel Messi, ana hisa zake pale nyingi tu, lakini pia ana mafanikio makubwa kwenye mpira wa miguu kuanzia taifa lake la Uingereza, klabu ya Manchester United ambao hawa wana historia kubwa sana kwenye ile Class of 92 ambapo wao ndio walikuja kuchukua kombe la UEFA Champions League msimu wa mwaka 99 na ni fainali ambayo walicheza na Bayern Munich. The same story kama ambavyo ilivyotokea kwa Chelsea mpaka dakika za mwisho Bayern wakiamini wanaenda kushinda, alafu mwisho wa siku matokeo yakapinduka. Ndivyo ambavyo ilitokea mpaka dakika 89, the baby face assassin kipindi hicho Ole Gunnar Solskjaer na Teddy Sheringham wanafunga magoli mawili dakika hizo za mwisho mpaka ikabatizwa ya Fergie time, kwa sababu baada ya hapo Ferguson alikuwa akishika saa yake akiangalia saa kuanzia dakika 89 ujue umeumia na timu yako kama inaongoza au kama mpo suluhu. So ni historia nzuri kidogo ambayo nimejaribu kurudishia nyuma kidogo kwa ambaye pengine kwa anafuatilia michezo ama ili umjue David Beckham. Lakini pia David Beckham amewahi pia kuingia kwenye skendo kipindi ambacho ndo anaanza kuwa na mahusiano na mke wake sasa hivi Victoria Beckham, ambaye Victoria alikuwa ni mwanamitindo na Ferguson kwa hataki kabisa wachezaji wake wajihusishe na watu ambao ni maarufu. Ni the same story unavyoiona kwa Stephen Aziz Ki na Hamisa Mobetto ambavyo inaendelea sasa hivi. So ilikuwa ni kama hivyo, alafu bahati nzuri ndo akaja akaoana na wana watoto na sasa hivi wanaishi kule nchini Marekani, na pia amekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wamarekani wanamheshimu sana David Beckham kwa sababu ndio mtu wa kwanza katika miongoni mwa watu wa mastaa kukubali kwenda kucheza ligi ya nchini Marekani kipindi hicho, na akai promote sana, na baadaye mastaa mbalimbali kutoka bara la Ulaya na Afrika na wengine Amerika walikuwa wakielekea mwisho wa kustaafu kwao wanaenda kule nchini Marekani, wakina Thierry Henry, wakina Zlatan Ibrahimovic, lakini ingawa Zlatan baadaye alirudi Ulaya, lakini pia kumekuwa na story hizo. So David Beckham ana ushawishi mkubwa sana duniani. Kwa mtu kama Diamond Platnumz kufanikiwa kukutana naye ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na ni hatua kubwa sana kwa sababu amekuwa akiimbwa na watu wengi sana. Mfano kama Rick Ross na ngoma yake amemtaja kabisa kwenye line humo David Beckham, lakini pia hata Jay-Z kuna line amemtaja Beckham. So unaona kabisa Beckham ambavyo ana ushawishi mkubwa duniani. So hii ni hatua kubwa sana ambayo tunatakiwa tujipongeze na pia tuzidi kuwatia moyo wasanii wetu, badala ya Diamond waongezeke wengine ambao wataenda kufanya vizuri kimataifa. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section hapo nataka kuyaona, lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali, au sio bana? Bye bye mpaka muda mwingine.